Na mpaka sasa hivi tume raise funds kwa mfano. Tume raise funds juzi juzi, matajiri wakubwa wametuchangia Chama cha Mapinduzi. Mimi silalamiki, lakini najaribu kujiuliza tafasiri ya wananchi ikoje? Wananchi wanaomuona mtu anaichangia CCM kwa mfano bilioni 20. Je, kiongozi wa TRA yeyote atakwenda kudai kodi pale? Hawezi. Yaani mtu ametoa bilioni 20 kuchangia CCM. Je, viongozi wa TRA watakwenda kudai kodi kwa mtu yule? Mtu yule anakuwa Mungu mtu. Mtu amechanga bilioni 8, bilioni 1 na bilioni 1.7, atadaiwa yule? Mambo hayo hayaleti picha nzuri. Badala ya kuwa tunajenga chama tunaendelea kubomoa tena, mpaka unawaona viongozi wengine, matajiri wengine ambao kwenye serikali nyingine walionekana kama wahalifu na wenyewe wanachangia. Hii haileti picha nzuri. Haya mambo kwenye vyama yapo, lakini angekuwa amefanywa kwa siri. We huwezi kuchangiwa na watu alafu watu waamini wale waliokuchangia eti wewe serikali wakiwa na jambo hutawashughulikia. Kwa mimi nawashauri sana, hali tulionayo ni si nzuri. Tusiingie kwenye, tusi advance mbele. Don't advance forward. Mimi nawaambia, narudia tena, usiendelee mbele. Nitarudi hapa tarehe 10, tarehe, no, so, baada ya siku 10, maana yake tarehe 24 au 25 nitarudi hapa. Nitarudi kuja kuzungumza na wewe sasa maneno ambayo hutaamini. Hutaamini. Hutastaajabu. Na maneno hayo ninayo, lakini kwa sababu kwa kawaida Mungu anakuonya, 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 pale ikishindikana Mungu ndiye anatoa judgment. Na mimi nitakuletea maneno ambayo hutaamini. Lakini baada ya mambo haya ni ushauri kwa nchi na kwa viongozi wenye dhamana, tuyashike hayo. Tunataka kumwabudu Mungu, fungua makanisa, mwachie Tundu Lissu, tumia mamlaka za DPP kumwachia Tundu Lissu, na usiingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa imegawanyika. Unapigiwa kula na nani? Utashindaje? Una namna ya kushinda bila kupigiwa kula ambayo mimi siioni. Je, ukifanikiwa kushinda bila kupigiwa kula, utaongoza watu ambao hawajakuchagua? Mambo hayo ya resonate kwenye akili yako na uyatumie sana.